Namna ile ile ambayo kama kuna maagizo ya kisheria mtu anapoyatii anafanikiwa kuishi bila kwenda katika adhabu, bila kwenda katika kifungo, bila kwenda katika mateso. Ni baraka. Ni kwa mfumo huu Mungu anazungumza, ukiyatii maagizo yake yote anayokuagiza, ndani ya maagizo ziko baraka. Kinyume cha baraka ni nini? Kinyume cha baraka ni nini? Unapozungumza laana, imebeba mambo elfu elfu humo ndani. Laana imebeba misiba, imebeba vifo, imebeba kutokufanikiwa, imebeba kushindwa, imebeba kuumia, imebeba mabaya yote. Ndio laana unapozungumza laana. Sasa nikupe tu kidokezo kidogo, twende hapo mbele yake kidogo tuangalie, maana si tu tafsiri ya mdomoni, lakini tafsiri ya kibiblia. 15 inasemaje? Mstari wa 15 mpaka 20, kama naweza kusoma, lakini kwa ajili ya muda sijui tuishie wapi hapo. Tuangalie 15, twende hapo.
15.
Ndio.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza,
Yaani kinyume cha kutokusikia maagizo ndio kinatafsiriwa hapa eh? Tuendelee.
usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata.
Ndio.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Amen, amen. Ishia tu hapo 17. Huko mbele wataendeleaga tu watumishi wa Mungu kumalizia. Maana amezungumza mpaka mazao yako huko chini, mpaka mifugo yako huko chini itabeba laana. Ndio maana nikakwambia unapozungumza laana unazungumza ni aina ya mabaya yote yanaweza kupata nani? Mwanadamu. Lakini kumbuka kule mwanzo amesema ukiyasikiliza maagizo ndipo utakapobarikiwa mjini, ndipo utakapobarikiwa shambani, ndipo utakapobarikiwa katika vitu vyako vyote. Baraka zinatajwa mjini na shambani, na vile vile laana zinatajwa mjini na shambani, kinyume cha kusikia maagizo. Bahati mbaya sisi wa Pentekosti tunachukuaga tu yale mazuri. Bwana umesema tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa shambani, utabariki kazi za mikono yetu. Baada ya nini? Atabariki mjini na mashambani, atabariki kazi za mikono yetu baada ya kufanya nini? Baada ya kutunza maagizo yake, si ndio? Kwa lazima unapoomba maombi hayo, ndio maana nasema leteni hoja zenye nini? Zenye nguvu, hoja zenye nguvu. Umesimama kwenye pointi, sio kuporomosha maandiko tu ambayo hujawahi kuyaishi. Mnanielewa vizuri? Ndio maana Mungu ameonekana kama kiziwi, ni kama Mungu hajibu maombi, ni kama Mungu hasikiagi. Ni kwa sababu tunaomba nje kabisa na utaratibu. Yakobo akasema hatuombi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, upo kwenye laini moja na Mungu, upo kwenye ushirika na Mungu, uko kwenye kushirikiana, unatii maagizo ya Mungu. Ndipo unamwambia kwa nini haya yanipate? Unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unaona upo sawa na Mungu, kwa nini haya yanipate? Ndipo unamkumbusha. Ndio hoja zenye nguvu. Pigie Bwana makofi. Sasa tukianukuu haya maandiko bila kwenda katika msingi wa kibiblia, tutakesha tukianukuu maandiko haya na haiwezi kutusaidia hiyo. Lakini niko nalielezea agizo. Nalielezea nini? Nalielezea agizo, kutii agizo. Tunaposikia maandiko sasa anatuambia habari ya agizo la kwenda nyumbani mwa Mungu, linaonekana kama ni jambo dogo tu, linaonekana kama halina shida sana, linaonekana kama vile la kawaida, lakini sio kweli. Kristo Yesu akiwa mdogo, mwandishi Luka anazungumza habari za Yesu kwamba Yesu akiwa na miaka kama sijui, sikumbuki vizuri, ni 11 hapo mpaka 13, takuwa sijakosea. Akiwa na miaka hiyo, ni mtoto mdogo bado. Maandiko anasema walienda Yerusalemu kama walivyokuwa akienda kila mwaka, lazima waende Yerusalemu kwenda kuabudu.
Katika mazingira hayo kuna kitu fulani nataka ukirekodi hapo. Nataka upate kumbukumbu fulani, uelewe huyu mtoto wa miaka 12, 13 anatufundisha kitu hapo. Yesu anazungumza. Anasema hivi, walipokuwa wamekwenda, Biblia inasema walipokuwa wamekwenda Yerusalemu, wameabudu, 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 wamemaliza ibada zao. Sasa wanarejea walikotoka katika viunga mbalimbali ama maeneo mbalimbali walikuwa wanatoka kwenda kukusanyika Yerusalemu. Biblia inasema Mariamu na Yusufu mume wake walipoangalia, wamesafiri siku nyingi, karibu siku tatu. Biblia inasema wakaangalia nyuma, mtoto hayupo, aliyekuwa anaitwa ni mtoto Yesu hayupo. Kwanza kuchambua chambua, kuangalia kwenye msafara ule, Yesu hayupo. Wakamtafuta kwa muda mwingi, ikawalazimu kurejea Yerusalemu, kwa kuwa kulikuwa na maelfu mengi kwamba inawezekana amepotelea huko. Wakarudi, si ndivyo Biblia inavyozungumza? Waliporudi walimkuta ndani ya hekalu. Maandiko yanasema wakamkuta amekaa na wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, ambao ndio walikuwa ni viongozi wa dini wanaofundisha watu njia ya kwenda mbinguni, namna kuishika Torati. Wakakuta anahojiana nao kuhusiana na maandiko. Amen. Amen. Sasa mama anafika, kama mnavyofahamu, mzazi anajua mtoto amepotea. Alikuwa na huzuni nyingi, alikuwa na masononeko mengi kwamba yawezekana hatutampata tena. Huzuni kaingia, si tu kwake, hata kwa ndugu zake pia. Maandiko anasema. Tuone, tusikilize Biblia inazungumzaje juu ya neno hili katika kitabu kile. Sasa nataka tupate picha hapo katika kitabu hiki cha tusome ni Luka 2:48 na 49. Kuna jambo nataka tulipate kwa majibu aliyojibu Yesu. Alijibu nini? Twende hapo Luka, tuangalie huku kidogo na huku kidogo. Ni Luka 2:48 hadi 49.
Luka 2:48.
Ndiyo.
Na walipomwona walishangaa nitarudia. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Ndiyo.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Ndiyo.
Akawaambia
Walimtafuta kwa nini?
kwa huzuni.
Kwa huzuni. Ndiyo. Akawaambiaje?
Kwani kunitafuta?
Yaani kwa nini kunitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Akawaambia, kwa nini kunitafuta? Ni swali. Hamkujua kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Pana swali hapo. Hamkujua kwamba imenipasa, kwamba ni lazima kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Yaani ana miaka 13 sasa. Kwa sababu Yesu tumchukue alikuwa ni Mungu ama ni mwana wa Mungu, kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu toka mbinguni, alifahamu hivyo na anajua hivyo kwamba walio wana wa Mungu, walio watu wa Mungu, inawapasa kuwemo nyumbani mwa Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo tunaweza tukafahamu hivyo kwa kiasi kidogo kuhusiana na safari ya kuwemo nyumbani mwa Mungu. Lazima kukusanyika, inatulazimu kukusanyika, hatui tu mahali pamoja, na hii inatupa picha kwamba kama watu walisafiri kumbe kutoka mbali walikotoka, si tu Musa jangwani na wale wengine ambao Mungu anawaambia atakapochagua tena, walikuwa wanaweka ni mahema yanajengwa kwa muda fulani, wingu likija hapo wanaondoka, likiondoka, likisimama wanasimama. Usiku waliongozwa kwa nguzo ya moto, ikisimama wanasimama, wakiona haiendelei wanaanza kutua matenti na vitu vya namna hiyo. Siku Mungu akitujalia nitakuja nieleze juu ya makuhani Walawi, tofauti ya makuhani na wale Walawi. Wanaweza kuwa wote ni Walawi, lakini hawawezi kuwa wote ni makuhani.
Amen. Walikuwa na majukumu yaliyotofautiana kabisa. Takuja nikuchambulie ndani ya Walawi ambao leo tunasema Mlawi yeyote ni kuhani, na hivyo tukaharibu tafsiri ya Biblia. Nitakuja nikupe picha ndani ya Walawi, kabila la Walawi, namna walivyofanya kazi, na utaelewa ni vizuri kabisa kuliko hivyo ambavyo tunajua na sisi ni kama kabila la Walawi, kwa hiyo wote ni makuhani, na tafsiri zimevurugwa vurugwa hapo mpaka ndio tunawekana na vyeo ambavyo havituhusu. Nitakuchambulia, Mungu akitupa neema utaelewa vizuri. Amen. Sasa hawa Biblia inazungumza hivyo kwamba walitakiwa kuwepo jangwani, lakini kumbe sio jangwani. Hata walipofika nchi ya Kanani ambayo sasa ndio mji mkuu wa Yerusalemu, walilazimika kwenda katika hekalu lililoitwa hekalu la Sulemani. Amen. Wakakusanyika kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nataka nikutazamishe kitu gani? Ibada ni lazima kukusanyika. Ni agizo la Mungu. Sio takwa, sio matakwa yetu, sio mapenzi yetu, sio sisi tunataka kukusanyika. Kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine lilikuwa ni agizo la Mungu. Na baada ya kuwa ni agizo, wakalitiro agizo, ikawa ni desturi kwa watu wa Mungu. Amen. Amen. Ndiyo, nafikiri tunaelewana. Sasa tunaweza tukaendelea mbele kidogo tena hapo wakati tunaendelea kuchambua vitu hivi. Lakini ningependa vile vile tuweze sasa kuhama kwenda sehemu ya pili. Twende sehemu ya pili. Kwa nini sasa kukusanyika? Kwa nini kukusanyika katika ibada? Kwa nini kukusanyika katika ibada? Kama hatuwezi kufahamu umuhimu wa kukusanyika, itakuwa ni tabu. Na tabu hiyo imeshaingia kwenye kanisa. Ndio maana leo ukimuuliza mpendwa vipi? Nilikuta sijisikii vizuri, nikaamua tu niwepo leo tu nyumbani. Mwingine ukimuuliza vipi? Nilikuwa yani nimeona kuna shughuli niifanye hapa, maana nimeshindwa kuifanya wiki nzima hii, nilikuwa nimetingwa na majukumu. Sasa nimeona Jumapili ndio iwe nafasi nzuri ya kwenda kurekebisha ofisi ama kutengeneza hiki ama service gari yangu na vitu kadha wa kadha. Kwa yani siku ya ibada. Si tu Jumapili, yoyote siku ambayo umechagua ni siku ya kukusanyika kwa ajili ya Bwana. Maana yake sio ninyi, ni kwa ajili ya Bwana. Tunaelewana? Kwa hiyo unapomkuta mtu anasema leo yani sijui tu, yani hata mimi mwenyewe nashangaa. Yaani ameshinda hata yeye mwenyewe anajishangaa. Atakuwa sio kwamba hajaokoka, ameokoka lakini amekosa mafundisho. Si unanielewa? Kama ameyapata mafundisho na anafanya hivyo, ni nini kinachofuata? Ni kiburi. Ni kushindana na agizo la Mungu. Kwa nataka nikupe picha, sio tunataka sisi kukusanyika. Ni Mungu mwenyewe aliamuru hivyo. Sasa kwa nini Mungu alitaka tukusanyike? Nafikiri utakuwa umeshaandika hapo. Kwa nini Mungu alitaka tukusanyike? Je, hatuwezi kumwabudu Mungu peke yetu, mtu mmoja mmoja tukaabudu hivyo na Mungu akasikia? Mungu hasikii kwani? Akiwepo mtu peke yake akapiga magoti kule, akamwabudu Mungu, akamfanyia ibada, akasoma neno, Mungu hasikii? Mungu anasikia. Amen. Na wala sio dhambi. Tunapokuwa tunasoma neno la Mungu tukiwa peke yetu, tunajifunza, ni sehemu ya ibada vile vile. Tunapokuwa tunamuomba Mungu ama tunaamua kuimba, tunadhamiria nyimbo za aina yoyote ile, ni sehemu ya ibada na Mungu anakuwepo. Ili mradi ni swala la kumtukuza, ni swala la kumwabudu Mungu, ni swala la kumfanyia ibada Mungu. Haijalishi ni mtu mmoja, Mungu anakuwepo. Kwa sababu nimekutana na watu wanaosema ni watu wa rohoni sana. Kwa hiyo na hata hapa niliwahi kumuuliza ndugu mmoja, vipi? Sasa yani mchungaji, nashangaa wiki hii, wiki tatu, mwezi mzima nafikiri alikuwa hajakanyaga, anakwenda sijui ni mwezi wa tatu ule. Namuuliza dukani, Hakuna siku Roho Mtakatifu aliwahi kumwambia funga usifungue, uendelee tu kunitumikia mwezi mzima hakuna kufungua. Eti kuja ibada ndo Mungu amemwambia kuna jambo anazungumza naye, hilo jambo hata hakuniambia. Eti miezi mitatu hawezi kuzungumza na mimi, Roho wa Bwana amesema naye kwanza, hataki kwenda ibadani. Kwenye mji huu naongea naye, nilikuwa namuona kama mtu wa rohoni, nikajua huyu ni mjinga na mpumbavu kabisa, haelewi kabisa Mungu ni nini. Na bahati mbaya sana mkwala ulikuwa mzito sana tukikutana wa kiroho. Yaani hao watu wenye mikwala mingi hawa wawe makini sana nao. Yaani kiroho kipo juu sana. Kwa nini hajawahi kukwambia ufunge duka mwezi mzima na wakati? Hata ukisikia kuna wadudu unajaribu kuuliza vipi, wametoka nije nifungue. Lakini eti kwa Mungu mtu yupo tu, Bwana kuna jambo anazungumza naye. Ni jambo gani tusaidiane? Hataki kuzungumza. Huku ndugu zangu ni kufa kiroho. Amen. Ni kufa kiroho, ni kushindana na maagizo ya Mungu. Biblia inazungumza hivi, baada ya kukwambia kwamba Mungu anatusikia na Mungu yuko mahali pote, lazima tujue. Lakini sababu ya Mungu kutaka tukusanyike pamoja ni kwa sababu nyingi. Sababu ni nyingi, lakini mmojawapo nitakuchambulia chache. Mungu hupenda kujifunua katikati ya kusanyiko. Mungu hupenda kujifunua katikati ya kusanyiko. Mungu hupenda kujidhihirisha nguvu zake katikati ya kusanyiko. Katikati ya mkutano ndipo Mungu hupenda kujifunua. Kwa nini Mungu ajifunue katikati ya mkutano? Kwa nini apende kujidhihirisha katikati ya mkutano? Kama tutakavyoangalia mambo mengine hapo mbele, ni kwa sababu Mungu akijitukuza katikati ya mamia, katikati ya maelfu, taarifa zake anasema utukufu wake utaenea dunia nzima. Pigia Bwana makofi kama tunaelewana tena. Asiwepo jirani yako kulala hapa, maana tunalala hapa, tunalala na nyumbani. Nimemsikia mtu mmoja anasema, yani bora kabisa shetani akukutie mtaani huko huko ndo akulaze. Yaani akulaze mtaani, akulaze na kanisani. Sitakuwa maajabu hayo. Eh? Na vile vile kulala ni sehemu ya kufa. Yaani unakufa nyumbani, unakufa na kanisani. Mwambie jirani yako usife mpendwa. Ndio. Sasa tunapokuwa tunaendelea hivyo, nikupe maandiko machache hapa. Ninafurahi sana napokuwa nafundisha. Napofundisha Biblia huwa nafurahi sana. Hiyo sehemu ya pili, na ni vema tukaangalia jambo moja hapo ambalo tunaweza tukaliangalia. Mungu hujifunua katikati ya kusanyiko na hupenda kujidhihirisha hivyo. Ni ukweli kabisa, twende uangalie, na uzuri ninachozungumza huwa lazima kilingane na maandiko. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari ule wa 10, tutakwenda hapo mpaka wa 14, labda itakuwa vizuri zaidi. 10, 11 mpaka 14, hapo tunaweza tukapata taarifa nzuri hapo, uone kilichotokea hapa. Ni mahali ambapo Mungu alishuka kwa namna kutisha mpaka makuhani wakashindwa kufanya ibada ya kawaida, huduma yao ya kawaida ikashindikana kwa sababu Mungu ameshuka kwa namna ya wingu isivyokuwa kawaida. Napozungumza wingu, inazungumza utukufu wa ajabu sana wa Mungu. Twende hapo.
Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 10.
Ndiyo.
Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana.
Ndiyo. Kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa nini kanisa?
Utukufu wa Bwana.
Kwa kuwa nyumba ya Bwana, yani kanisa, hekalu hilo limejaa utukufu wa Bwana. Wingu la Bwana limeshuka, utukufu wa Bwana umejaa, umelifunika kanisa. Luka hapo, usiendelee na hiyo mistari mingine, twende 14. Palikuwa kusanyiko hapa au alikuwa mtu mmoja?
14.
Ndiyo.
Mfalme akageuza uso wake akawabariki mkutano wote wa Israeli.
Na mkutano wote wa Israeli wakasimama.
Amen. Mfalme akageuka akaubariki nini? Mkutano. Mkutano inazungumzia maelfu ya watu, ndio yaliitwa mkutano. Kwa katikati ya mkutano namna hiyo, Mungu anashuka kwa utukufu wake, anashuka kwa nguvu zake, kwa namna ambayo watumishi mpaka wanashindwa cha kufanya. Imewahi kunitokea mara moja ambayo huwa nakumbuka kitu cha namna hiyo. Tulifanya mkutano mmoja katika tawi kwenye kanisa moja, sijasahau miaka hiyo, tukiwa tumekusanyika mamia kwa mamia na matawi mbalimbali. Nilikuwa sijawahi kusimama kufundisha katika kanisa hilo, na nilikuwa nimeenda hapo ni mgeni. Katika mazingira ya kushangaza, ilikuwa ndio siku ya Jumapili ya kuagana. Baada ya mikutano yetu tuliyoifanya ya Injili na nini, sasa matawi yote tumekutanika, ndio tunakwenda tunaagana. Na ndio maana wakati fulani hivi ukisikia Roho Mtakatifu anakusukuma huku kufanya jambo fulani, usiseme kwa kuwa mimi ni baba. Wewe fuata kila ambacho Roho Mtakatifu anakwambia. Akikwambia msimamishe leo dada Limba ndiye atakayehitimisha ibada hii, wewe utafanya maombi tu na kuahirisha ibada. Usiseme sasa maaskofu wametoka Arusha, sasa maaskofu wametoka Zambia. Wewe msimamishe. Mwenye kazi yake ndiye anataka kujifunua. Amen. Cha ajabu nilichokiona na sijasahau somo nililofundisha, nilifundisha somo kuishi kwa imani. Nikashangaa mchungaji jioni ile ananiambia imeshindikana kabisa, Leonard ndio utakayesimama ibada ya kesho asubuhi, na tukishamaliza mchana tunaanza kutawanyika. Nilipata shida kweli, na wengine wao wanapata shida hivyo, mchungaji akiwaambia simama, na viongozi wote wapo na wamenyamaza kimya. Usianze kujikanyaga na kulaumu kwamba nataka tu mpaka nifedheheshe. Sio kazi ya mchungaji hii, ni kazi ya Mungu. Nilipata shida, ni kweli kwamba labda angeniandaa wiki nzima na niambia Jumamosi jioni. Nikaanza kuwasha tochi, nyakati hizo hatuna simu hatuna nini, nipeni basi kibatari nisome some angalau kidogo. Nikasoma soma nikasoma nikasoma, nikaacha hapo, nikaanza kuisubiri kesho. Kesho yake niliposimama kufundisha lile somo, kabla halijaisha, wakati naendelea kulielezea neno hilo, maisha ya imani ni maisha ya namna gani, wakati naendelea nilishangaa, huyo huko anaanza kulia, huyu huko analia, mimi nalia, ibada ikaharibika. Mimi naondoka nampeleka kwa askofu wetu aende pale akamalizie, anaenda pale naanguka chini, ni kilio kanisa zima, utafikiri ni msiba. Zilikwenda dakika nyingi. Baada ya dakika zile kila mmoja kaanza kuzimika kuzimika, ndio askofu anasimama anasema ibada imeishia hapo, kila mmoja anafuta machozi, basi tunaagana. Muda wa kuagana ulipofika tunaondoka. Kila mmoja kaanza kuniona, ni nani kwani huyu? Ni nani huyu? Wanamuuliza baba yangu aliyenisimamisha. Ni kwa sababu Bwana akiamua kujifunua katikati ya mkutano, katikati ya kusanyiko, ndipo Bwana hupenda kujionyesha. Na taarifa zake zikaenda kwamba Mungu anaweza kutumia tu hata punda, Mungu anaweza kutumia tu hata yule usiye mzani, akamtumia kwa ajili ya kufanya utukufu umrudie yeye zaidi. Mpigie Bwana makofi. Sasa ni kwa sababu hiyo lazima tuelewe tunatakiwa kukusanyika. Kadiri tunavyoondoka hatutaki kukusanyika pamoja, tunavyokataa kukusanyika pamoja ni kama vile tunakataa kuto kuona utukufu wa Mungu. Maandiko yanasemaje? Katika Biblia, tunapokuwa tunasoma Biblia zetu, kuna vitu fulani tunagundua watu wa Mungu. Nilikuwa nakugusia hicho, tutaangalia hapo mbele kidogo. Nataka tu nikwambie kitu kimoja kwamba maandiko yanasema kuto kukusanyika pamoja, kuto kushiriki pamoja. Tunaweza kufanya bidii kubwa ya kualikana na kukaribishana na kutiana moyo na kuhimizana moyo, Kuhimizana ndugu na ndugu kama maandiko yanavyozungumza. Ikiwa utamkuta mpendwa anasema, nipo tu mpendwa. Vipi bwana, mbona hatukuoni katika ibada? Nipo, tuko pamoja. Roho yawezekana ikawa kama hivyo kwamba roho amenifunulia. Na hata kule nyumbani ilikuwa hivyo. Roho amenifunulia. Yaani saizi naiona neema ya ajabu kule kule nyumbani. Naona upako wa ajabu kule kule nyumbani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Yaani Biblia haijipingi. Yaani kiungo hiki kitoke kichomoke chenyewe kule, kinaona neema ya ajabu. Sisi tulijifunza kwamba sisi ni viungo. Tafakari tu kwa hali ya kawaida, yaani kiungo hiki kimoja kimekatika hakipo, alafu kule kiliko hakioni kama kina upungufu, kina neema ya ajabu. Ndugu yangu, acheni kutafsiri Biblia kwa uongo namna hiyo. Hivyo ni viroho vya ajabu. Nafuatilia watu wa namna hiyo huwa hawadumu. Yaani huwa hawadumu. Fuatilia kuanzia leo, fanya research ya namna hiyo kwa akili ya kawaida tu. Mwisho wa safari lazima tatizo litatokea. Utasikia mimba, utasikia ameanguka, utasikia nimehama, utasikia hili. Lazima, lazima. Nafahamu nachokwambia na ni kibiblia nakwambia. Maandiko yanasemaje? Twende Mithali pale 18. Mithali 18. Neno la Mungu ndio ni ndio na hapana ni hapana. Halijawahi neno la Mungu likawa ndio tena likawa hapana. Tafsiri hiyo ni mbovu. Lazima uelewe Biblia. Biblia inasema anayejitenga na wenzake yuko rohoni na yuko salama. Tuyaulize maandiko. Twende pamoja hapo 18 msomaji. Mstari wa kwanza tu, nafikiri mstari wa kwanza na wa pili utatuambia.
Mithali 18 mstari wa kwanza. Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake udhihirike tu.
Unasikia maneno haya? Ajitengae na wenzake hutafuta shauri lake mwenyewe, hushindana na kila kazi njema. Ndio Biblia. Na inasema mpumbavu hataki nini?
Hapendezwi na ufahamu.
Hapendezwi na ufahamu. Ufahamu, maandiko yanasema kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Cha maarifa, ni chanzo cha ufahamu, ni chanzo cha akili, ni chanzo cha uelewa. Maandiko yanasema tunafundishwa sisi na Mungu, tunapewa maarifa sisi na Mungu. Agano Jipya, Biblia inasema maarifa yote na ufahamu wote umejaa katika Kristo Yesu. Kwa tunapokusanyika namna hii, nimekwambia siku zile za nyuma katika maandiko, sijui ni Yeremia 3:15 ile, Biblia inasema nitawaletea wachungaji wale wapendezao moyo wangu, ambao watawafundisha kwa maarifa. Muongezee Bwana tena makofi. Kwa hiyo ni huyu hapendezwi na maarifa. Asante watu wa Mungu. Hapendezwi na maarifa. Anayejitenga hapendezwi na maarifa, na mwisho wake ni mpumbavu tu. Na mpumbavu ni yule anayesema hajui Mungu, anasema Mungu hayupo. Sasa unaweza ukaona hilo ndio neno la Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu atupe ufunuo, atupe maarifa, asiwepo mtu yeyote ambaye atakataa, ambaye ataona hakuna umuhimu wa kukusanyika katika ibada. Amen. Tukishakwenda huko tujue tunashindana na kila kazi njema. Sasa kama hivi naelewa anayeshindana na kila kazi njema, yaani kazi ya Mungu njema ya kumwabudu Mungu unashindana nayo, unaelewa? Hebu ngoja kwanza nikudodose kidogo hapa. Twende pale Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza hapo, kwa sababu nataka nisome kwa tekniki fulani ya usomaji. Ni Samueli wa kwanza sura ya 10, acha nisome hapo. Nataka nisome tu eneo lengwa mwanzo kabisa mwa mstari huo. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 10. Washindanao na Bwana, washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya Masihi wake. Yeyote anayeshindana na agizo la Bwana na kazi ya Bwana anashindana na Bwana mwenyewe. Amen. Ndio inapozungumza hapo, anasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Pana kituo hapo, watapondwa kabisa. Kwa hiyo namna yoyote ya kushindana kila kazi njema, kama maandiko yanavyozungumza hapo, elewa tu kwamba mwenzio yuko kwenye hatari kubwa. Amen. Amen, watu wa Mungu. Kwa Bwana tusaidie. Shetani nyakati kama hizi ambazo tunajua ana namna fulani hivi ambayo anaifanya ili kuhakikisha kwamba anavuruga kazi ya Mungu, atatufanya kila mbinu, atafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana haiendi. Tunashindana nayo kwa namna moja ama nyingine, kwa kujua ama kwa kutokujua. Nataka nikwambie, Yesu anazungumza kupitia neno lake katika kitabu kile cha Mathayo. Yamkini hapo labda si tufanyeje? Ngoja tuweze kuangalia tu hapo. Yesu alijua yuko mtu pia mmoja mmoja na naweza kumwabudu Mungu. Lakini anachotuambia hapo, ukitaka kupata siri kwenye Mathayo 18 mstari wa 19 hadi 20, labda usome mstari wa 20, mtu wa Mungu anasema wakusanyikapo wawili watatu, si ndivyo? Mathayo 18, 19 na 20. Lakini soma 20 hapo, alafu mengine tutakwenda tu, nitakutajia, alafu tuende mbele kidogo hapo, kwa sababu muda wetu ulikuwa umesonga sana wakati tunaanza ibada hii. Ningependa tusiende masafa marefu sana, kwa sababu ni nyakati za hatari hizi vile vile. Maandiko yanasemaje hapo 18:20?
Anasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamefanya nini?
Wamekusanyika.
Wamefanya nini kanisa?
Wamekusanyika.
Wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, na mimi nipo papo hapo. Lakini mstari wa 19 alikuwa anaanza na maombi kwamba wakimwomba wawili hao wakipatana katika jambo lolote, au wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lake, yupo katikati yao, na wakiomba lolote atafanya nini? Anasema atalitenda. Asiwepo mtu yeyote wa kujitenga na ibada, wa kujitenga na kusanyiko, na kufikiri yuko rohoni sana, na kufikiri yuko juu sana, na kufikiri yeye anajua Biblia kuliko mwandishi mwenyewe, kuliko Mungu, kuliko Roho wa Mungu. Maana haya yaliandikwa kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, na huyu anayezungumza ni Yesu. Wakiwa wamekusanyika kwa jina langu. Kukusanyika, Mungu alikuheshimu mno, alikuheshimu mno. Utaona maandiko. Hata hivyo, sababu nyingine ya mtu kuwa peke yake, yani kuwa peke yako, kama nilivyotangulia kusema kwamba Mungu anakusikia sana na naiheshimu ibada hiyo, lakini namna ya uwepo wa Mungu na namna ya nguvu za Mungu, namna Mungu anavyojidhihirisha ndani ya mtu mmoja ni tofauti kabisa na anavyojidhihirisha katikati ya maelfu, katikati ya zaidi ya mtu mmoja. Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Huu ni ukweli ambao mtu mwingine anaweza kauvunga vunga, lakini niko hapa kunyosha tu ule ukweli. Uongo, yani nikikufundisha ujue hilo sikuwa nalijua, ni marufuku.
Yaani hapa natamani uifahamu kweli vile kupasavyo kuifahamu, ili usibaki kujitia moyo na kuwepo katika mlima mrefu peke yako. Kama kuna uwezekano kuhitaji msaada mwingine huku, waambie tutiane moyo, waambie tusaidiane, nina hili. Na utakapokuwa libeba kwa uzito zaidi jambo lolote lile, lakini wakibeba na wenzio, Biblia inasema tofauti ya mtu mmoja nguvu yake ni kidogo. Ni Mungu anasikia, haina maana kwamba Mungu hawezi. Kwa nini anaachilia nguvu ndogo? Ndivyo ilivyompendeza. Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wa 30, maandiko yanasema mtu mmoja aweza kufukuza maadui elfu. Ni neno, mtu mmoja aweza kufukuza maadui elfu. Lakini naendelea kusema watu wawili wanaweza kufukuza maadui 10,000. Unaielewa Biblia sasa? Maana yake nguvu ya pamoja ni ushindi mkubwa. Hata watu wa duniani watushinde ambao hawana Roho Mtakatifu wanasema umoja ni nini? Wanasema umoja ni nini? Ndiyo. Na hata watu wale waliokwenda kumshambulia mtumishi wa Mungu Stefano kwenye Matendo sura ya 7 kuanzia mistari ya 50 na kitu pale kuendelea mpaka 60, Biblia inasema kwa nia moja watu wale wote wakamrukia wakapiga kwa mawe. Wakati mwingine angekuwa ni mtu mmoja, Filipo angekimbia angeondoka pale, lakini kwa nia moja wakaziba masikio kwa wingi wao, wakamrukia, wakapiga kwa mawe, wakamuua. Kwa nia moja. Linaweza kuwa ni jambo ovu, linaweza kuwa ni jambo jema, kwa sababu ya umoja likaonekana limeshinda. Sasa usijifanye wewe uko juu sana kuliko kanuni ya maandiko. Siku nyingi nimekuambia hapa kwamba Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Kuna sehemu ya wewe kufanya na kuna sehemu ya Mungu kufanya, na mmoja wapo ndio hiyo, kusanyika pamoja na wenzio, ili uwepo wa Mungu, hitaji lako Mungu alisikie. Yamkini uwepo wa Mungu unaoshuka katikati ya mkutano unaweza kukuta umeyeyusha shida yako yote, kwa sababu Bwana anataka kujidhihirisha. Amen. Angalia Matendo sura ya 4, utaandika hapo mstari wa 29. Waliposimama wakaona mambo yamekuwa magumu, wanafunzi walijikusanya pamoja wakamwomba Mungu. Biblia inasema katika kusanyiko lile Mungu alisikia maombi, akashuka kwa namna ya kutisha. Watu wakajaa Roho Mtakatifu, watu wakatoka wamejaa Roho Mtakatifu, wakaihubiri Injili kwa nguvu. Manake karama zikashuka. Roho Mtakatifu anaposhuka hashuki tu watu wanene kwa lugha, anashuka watu wananena kwa lugha nyingine, kwa lugha mpya. Uwezo wa Bwana unakuwa juu yao. Katika kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 29 hadi 31. Huu ndio ukweli wa Biblia, ndugu zangu. Makanisa leo shetani ameyazofisha, ameyafanya makanisa mpaka maeneo mengine yameanza kufungwa, amefanikiwa kuzinyuti kabisa ibada kama ni za katikati hapa ndio kabisa. Kwenye makanisa haya madogo madogo yenyewe ndio tafikiri tu walianza jana, kumbe wana miaka 5, wana miaka 2, wana miaka 3. Lakini ukiwakuta kama tulivyokaa hapa, njoo katikati ya ibada unakuta wako watu 7. Kwa nini? Shetani kusanyiko lina muzi, kwa sababu ndani ya kusanyiko Mungu hushuka na kujifunua. Amen. Amen, watu wa Mungu. Ni kwa sababu hiyo shetani yuko kupambana. Hata unapoona inakuja mitandao hii, inakuja mitandao hii, watu watakaa hapo kwenye mtandao, lakini nitafanya ibada hata kwenye simu. Anaingia YouTube, si anaingia TikTok, si anaingia wapi huko, si anaingia machaneli mbalimbali yaliyopo huko, iwe ni kwa Zoom, iwe ni kwa ni haya manini klabu, vitu mbalimbali viko huko saizi, dunia imeendelea. Kwa hiyo mtu anafanya ibada pale, lakini ni ukweli usiopingika. Mahali pale ulipo peke yako huwezi kuona, hata kama ingekuwa ibada nzuri kiasi gani kwenye runinga pale, Roho Mtakatifu akashuka kaanza kunena, ni ngumu sana. Yaani pale ilipo nguvu ya Mungu ikakuvaa ni ngumu sana. Sijakataa kwamba ni jambo baya, ni jambo zuri, na hilo tunatakiwa kulifanya baada ya kutoka katika kusanyiko. Aidha tuko maeneo ya mbali, hatuwezi kuabudu kwa namna yoyote.
Sasa tunapoingia mahali kama pale kujifunza ni halali, lakini ibada ziko kabisa, unaweza kuzifanya unazubazuba mtaani, kwa maana kwamba wewe nabii wako, wewe mtume wako yuko Nigeria, yuko Marekani, yuko Kenya. Ni mpumbavu, hataki maarifa, anajitenga na wenzake. Sijawahi kukwepesha mimi, ndio navyonyokaga hivi hivi. Na hii mitandao hii itatupeleka kubaya sana, itatupeleka kubaya mno. Lazima uwe na kiasi kikubwa sana, ujue msingi wa Biblia na msingi wa hii mitandao. Katika mambo mengi ambayo mpinga Kristo atayatumia kuufikia ulimwengu ni mitandao. Kagugo uangalie mbinu atakazozitumia shetani kuuteka ulimwengu ni mitandao. Vitu vingi vinaangaliwa kwenye mtandao na vinaanza kufanyika, vinaondoa nguvu ya Mungu. Mwisho target yake ni mtakatifu. Chukua tahadhari. Amen. Amen, mtu wa Mungu.